Jambo msikilizaji wa Standard Radio, ikiwa leo kama ilivyo kawaida tunakutana katika mada ya mezani leo siku ya Alhamisi hii ya tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2022.
Ndio.
Leo tunaangazia swala zima la vitendo vya ukeketaji hapa nchini na namna ya kukabiliana navyo na vile vile masuala ya ndoa za utotoni. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, takwimu za mwaka 2020, ukeketaji unaathiri wasichana na wanawake na gharama za matibabu ni dola bilioni 1.4 kwa mwaka kimataifa. WHO inasema kwamba wanawake na wasichana waathirika wa ukeketaji wanakabiliwa na hatari kubwa katika afya yao ya uzazi. Hii ni pamoja na athari pindi tu baada ya kukeketwa, ikiwemo maambukizi, kuvuja damu nyingi au kiwewe, pamoja na magonjwa ya muda mrefu ambayo huenda yakatokea maishani mwao. Leo tunaangazia athari za vitendo vya ukeketaji kwa wanawake na watoto katika jamii na namna ya kukabiliana na vitendo hivi vya ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni katika jamii. Tumemwalika Bi Rhobi Samwelly kutoka mkoani Mara. Yeye ni muhanga pia wa janga la masuala ya ndoa za utotoni na ni mwanzilishi wa taasisi ya matumaini kwa wasichana na wanawake, Hope for Girls and Women. Akiwa binti mdogo, Rhobi Samwelly alikumbana na kadhia ya ukeketaji na pia kulazimishwa kuolewa akiwa katika umri mdogo, jambo ambalo ni uvunjaji pia wa haki za watoto na unyanyasaji dhidi ya watoto vile vile. Lakini licha ya hali hiyo, Rhobi hakukata tamaa, hakurudi nyuma. Rhobi Samwelly amekuwa imara katika kuwapigania mabinti na watoto wadogo wakiwemo wanawake dhidi ya vitendo vya ukeketaji hapa nchini, licha ya kukumbana na vitisho kutoka katika jamii, baadhi ya jamii, kutokana na kampeni yake hiyo ya kupinga ndoa za utotoni, kupinga vitendo vya ukeketaji na kuleta usawa wa kijinsia katika jamii ili kuikomboa jamii ya wanawake na watoto dhidi ya vitendo hivi vya ukeketaji. Jina langu ninaitwa Peter Tungu.
Nami naitwa Amini Nyaungo. Sasa moja kwa moja tuingie katika kumuuliza maswali ndugu yetu Rhobi. Rhobi, karibu sana Standard Radio.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Sawa, sasa tuanze moja kwa moja. Hivi maana ya ukeketaji ni nini?
Ukeketaji ni kitendo cha kuondoa sehemu za siri za ukeni kwa mwanamke, na kitendo hiki hufanywa kwa sababu ya mila na desturi za kila kabila, wengine wakifikiri kwamba kwa kuondoa hivyo husaidia kuondoa ile hali ya mwanamke kuwa na tamaa ya kufanya tendo la ndoa.
Labda pengine unaweza kutuambia sababu zinazopelekea vitendo hivi. Umetaja kwamba ni sababu za imani za kidini na mila.
Mila.
Labda kama nyinyi mmekuwa watafiti pia wa haya mambo, sababu nyingine kubwa inayopelekea kupelekea vitendo vya ukeketaji na hizi ndoa za utotoni pia ni nini pengine, Rhobi?
Aha, sababu zinategemeana na kabila na kabila. Nikichukulia katika mfano wa kabila la Wakuria ama kwanza ni mila na desturi, lakini mbili ni kitendo ambacho kinatumika kumvusha huyu binti rika kutoka katika ile hali ya kuwa mtoto mdogo na sasa kuingia katika ile hali ya utu uzima, ambapo baada ya kitendo hiki mara nyingi mabinti wengi huandaliwa ili waweze kuolewa. Sababu zingine, wengine hutumia kitendo hiki kama kitendo cha kijamii kwamba kuendeleza miiko na taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa ndani ya kabila ama koo fulani. Kwa mfano, katika kabila la Wakuria wazee wamekuwa wakiona binti ambaye amekeketwa ama na akawa mwanamke akaolewa, basi anaruhusiwa kufanya wanaita sherehe za kimila. Anaruhusiwa kuingia katika sherehe za kimila na pia kufanya mambo fulani fulani ambayo, kwa mfano kutoa ng'ombe zizini, kukamua maziwa, lakini kama mwanamke hajakeketwa, mara nyingine huko nyuma amekuwa haruhusiwi kufanya vitendo hivyo, kwa maana kwamba wanaona ana mkosi ndani ya familia.
Sawa, ameelezea vizuri juu ya sasa Rhobi, labda tufahamu athari za ukeketaji kwa wanawake ni zipi hasa katika jamii hii ya Kitanzania?
Kwa kweli kuna athari nyingi sana la hiki kitendo cha ukeketaji. Kwanza kabisa, binti anapokeketwa ni kupata maumivu makali sana, maumivu makali sana ambayo kwa kweli hayavumiliki kabisa. Unasikia kama vile kichwa kinataka kupasuka na ubongo unataka kutoka.
Lakini kitendo kingine ni kuweza hata kupelekea vifo kwa sababu ya kuvuja damu nyingi, kupelekea vifo kwa watoto wa kike ambao wanakeketwa. Lakini sababu nyingi, madhara mengine ya ukeketaji ni kupata maambukizi, magonjwa ya maambukizi kama vile virusi vya ukimwi, pepopunda. Maana tunashuhudia kuona mabinti wengine huvimba sehemu zao za siri na hali ambayo inawapelekea mpaka vifo vyao kutokea. Lakini madhara mengine ni kupoteza kumbukumbu kisaikolojia, kwa maana kwamba tazama, mtikisiko wa mfumo wa ufahamu umetikiswa sana na kile kitendo cha kukatwa kile kisimi. Lakini madhara mengine wakati wa kujifungua, kwa kweli sehemu zile za uke huchanika vibaya, kwa maana kwamba zile sehemu zimeumbwa kwa kutanuka. Kwa hiyo mwanamke anapojifungua, badala ya kutanuka, ile sehemu imekuwa kovu, inachanika na kupelekea kidonda na maumivu makali, na hata wanawake wengine kupelekea kupata fistula.
Labda fistula ni nini? Labda kwa mtu ambaye pengine haelewi, Robi, unaweza kuifafanua ni nini hii kwa maana.
Fistula ni ule mchaniko ambao unatokea katika sehemu za mwanamke ambapo unachanika ukiunganisha sehemu ya haja kubwa na sehemu ya mkojo. Kwa hiyo inapelekea mkojo kupita muda wote, hali ambayo inakuwa si nzuri kwa mwanamke. Na haya tunayaona hata katika vijijini huko tunapozunguka na kutoa elimu, tunawakuta wanawake hawa wakiwa wametelekezwa sasa, hawanaonekana hawana thamani, lakini chanzo ni hiki. Ukeketaji pia unachangia.
Robi, ukaamua kuja na taasisi hii hapa ya Tumaini la Wanawake pamoja na wasichana, wasichana pamoja na wanawake, lakini harakati hizo umezianza kwa mwaka 2017. Nini sababu ambayo ilipelekea zaidi wewe ukajikita katika mapambano haya dhidi ya vitendo vya ukeketaji na vile vile ndoa za utotoni na unyanyasaji wa kingono unaofanywa na baadhi ya jamii katika taifa letu la Tanzania? Nini kikufanya zaidi wewe ujikite huko kuweza kupingana na vitendo hivi?
Aha, asante kwa swali lako zuri. Sababu kubwa ni kwamba ni kwa sababu ya kile kilichonitokea mimi, kwa maana nilipokuwa binti nikiwa na umri wa miaka 13 nililazimishwa kufanyiwa kitendo cha ukeketaji katika jamii yangu au familia yangu. Na wakati huo nikiwa na umri wa miaka 11 nilishuhudia rafiki yangu wa kike ambaye alikeketwa na akapoteza maisha kwa sababu alitokwa na damu nyingi sana na alitupwa kwa kweli porini, hakuzikwa kama binadamu, kwa maana ni mila na desturi kwamba anapofariki binti aliyefanyiwa ukeketaji katika hali hiyo hutupwa ili kuondoa mkosi ndani ya familia ile, kwamba mabinti wengine watakaokuja kukeketwa katika ile kaya wasije wakafa kama huyo alivyofariki. Kwa hiyo hutupwa porini ili waweze kuliwa na wanyama. Kwa hiyo mimi nilipolazimishwa kukeketwa ilinipa shida sana. Nilitafuta msaada katika jamii yangu, nani anisaidie? Nilifikiri shangazi yangu angeweza kunisaidia, lakini alionyesha kufurahia kitendo kile cha ukeketaji. Nikaondoka nyumbani nikimsihi mzazi wangu, mama yangu haswa, naomba usinikekete kwa sababu nitakufa kama yule rafiki yangu Sabina. Na mama yangu alisema hapana, lazima ukeketwe, hii ni mila na desturi yetu. Mimi mama yako ni Masai, nilikeketwa na shangazi zako Wakuria wamekeketwa, kwa hiyo lazima nawe binti yetu ukeketwe. Hali ile ilinipa shida sana, niliwaza nani wa kunisaidia, hakika nilikosa. Lakini niliwaza kuondoka niende mjini nikatembee huko nitafute usalama ili nisifanyiwe kitendo hiko. Nikiwa katika njiani kutafuta mahala pa kujihifadhi, nilipata kumbukumbu nyingi. Nikakumbuka nilipokuwa darasa la 5 tulifundishwa madhara ya kukimbilia mjini pasipo kumfahamu mtu yoyote yule. Nani atakupa matibabu iwapo utaugua, na ukihitaji chakula nani atakupa? Lakini pia nikakumbuka nilikuwa napenda kuendelea na masomo yangu ya sekondari na ninategemea kufaulu, maana nilikuwa nimehitimu darasa la 7. Nani atanilipia karo nitakapoendelea na masomo yangu ya sekondari? Hakika nilikosa majibu na nilirudi nyumbani. Siku ilifika, tulikuwa wasichana 16 na ngariba wawili. Ngariba mmoja alikuwa ni kwa ajili yangu, kwa maana mama aliniambia, wewe hufi kwa sababu nitakuchagulia ngariba mzuri. Ngariba yule alinikeketa, lakini nilipoteza fahamu saa 8 mpaka 5.
Sherehe ilibadilika kuwa msiba, watu walianza kulia na ujumbe kusambaa kijijini kwetu kwamba Robi amepoteza maisha kwa sababu ya kutokwa na damu nyingi. Lakini ninamshukuru Mungu, nilizinduka. Ndipo niliona ndugu zangu wengi wakiwa wamenizunguka, akiwepo mamangu mzazi, bibi, babu, wote wakinizunguka. Ndipo nilimsikia mama mmoja akisema amepoteza fahamu kwa muda mrefu, sijui kama akili yake itafanya kazi vizuri. Hapo ndipo nilifahamu kilichonitokea ni kitu gani. Niliponyanyua macho yangu juu, nilimkuta mamangu akiwa amejaa machozi katika mtaji wa uso wake. Nilimuuliza, mama, umeona? Akasema ndiyo. Nikamuuliza, utaendelea kuwafanyia wadogo zangu wa kike hivi? Akasema hapana. Na tangu kipindi hicho familia yetu ilibadilika na haikuweza kuwalazimisha wadogo zangu wa kike kukeketwa kama walivyofanya kwangu. Lakini baadhi ya marafiki ya mama zangu pia walibadilika. Na kutokana na hayo ndipo ndio maana nikaanzisha shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania, ambayo ni matumaini kwa wanawake na wasichana Tanzania. Lakini pia pamoja na kutoa elimu, kuanzisha nyumba salama ili kutoa hifadhi kwa watoto wa kike ambao watalazimishwa kufanyiwa vitendo vya ukeketaji na familia zao ama wazazi wao. Kwa maana kwamba kipindi kile ingekuwepo nyumba salama, mimi pia ningeenda na nisingefanyiwa kitendo cha ukeketaji.
Robi, kwanza niseme pole sana.
Sana sana.
Niulize jambo moja. Unapoona jamii zinazojihusisha na vitendo vya ukeketaji katika jamii zetu, kwa labda katika baadhi ya jamii labda Musoma huko Mara au Manyara na sehemu zingine ambazo jamii hizi zinafanya vitendo hivi vya ukeketaji kwa watoto, picha gani inakujia kichwani mwako Robi?
Kwa kweli ninapata picha ya huzuni sana, huzuni sana. Picha ninayoipata kwanza ni huzuni ya na maumivu makali yale ambayo niliyapata kipindi kile. Lakini pia picha ya pili inayonipatia hapo sasa ninaona ni jinsi gani sasa ambapo jamii yetu imekumbatia hii mila ambayo kwa kweli ina madhara sana kwa mtoto wa kike na mwanamke, kwa sababu inapelekea ndoa za utotoni,
Pole
mimba za utotoni. Kwa hiyo ninaona kwa sababu binti anapoandaliwa, ina maana anapokeketwa, basi kuna mawazo katika familia, aidha aozwe katika umri mdogo, na pasipo kujali kwamba hata kama anasoma na ana uwezo mzuri, anaondolewa shuleni na anaozwa ili, na kwa hiyo inaleta picha ya kwamba mtoto wa kike hafikii ndoto yake. Tunapoteza madaktari wengi sana, tunapoteza wanasheria wengi sana ambao wangetoka katika jamii hizi, lakini siku ya siku wanaishia kuwa ni mama wenye watoto majumbani.
Tukupe pole sana, na kama ndugu yangu hapa Peter naye tunaona wakati unazungumza hapo ile historia yako, kila mmoja alikuwa na hisia zake. Nilikuwa namwangalia hapa ndugu yangu, pole sana. Lakini umeamua kuanzisha hiyo taasisi ambayo inaizuia hiyo. Sasa shughuli gani mnazifanya mkoani Mara katika kupambana na ukeketaji wa wasichana na wanawake? Sawa, umezungumza kwamba umeanzisha hiyo kampuni, hiyo taasisi, lakini sasa tuangazie sasa shughuli gani hasa ambazo mnajikita nazo ili wananchi waweze kujua, lakini kupitia wewe naamini kabisa leo interview hii itakuwa ni ponyo kwa wale wengine ambao wanaifanya shughuli hizo. Harakati gani mnazifanya huko Mara?
Asante sana. Shirika la Matumaini kwa Wasichana na Wanawake Tanzania linajishughulisha na shughuli mbalimbali, na lengo kubwa hasa ni kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Na tunauondoaje? Kwanza kabisa ni kutoa elimu katika jamii yetu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia pamoja na mila na desturi kandamizi ambazo zinamgandamiza mwanamke na mtoto wa kike kama vile ukeketaji, ndoa za utotoni, kurithi wajane. Lakini pia tunatoa hamasa jamii fahamu umuhimu wa mwanamke kumiliki mali ndani ya familia. Na tunatoa elimu hii kwa kutumia njia mbalimbali. Tuna programu za mashuleni, lakini pia tunatoa kwa kutumia maonesho ya barabarani, road show. Tunatumia vikundi vya ngoma za asili ambazo zimeelimishwa na kutoa jumbe mbalimbali za kuelimisha ndani ya jamii zao. Na njia hii kwa kweli inavutia watu wengi sana kufika, hata tunapokuwa vijijini. Hata wazee wa mila huja na vigoda vyao kukaa na kusikiliza. Na katika njia hii ya nyimbo za ngoma za asili huwa tunauliza maswali na kuwapa nafasi jamii iliyohudhuria ili kuweza kutoa yale yaliyoko ndani ya mioyo yao kuhusiana na mila na desturi ambazo zinamgandamiza mtoto wa kike kama hizo za ukeketaji, ndoa za utotoni pamoja na kurithi wajane. Lakini vile vile tunatoa kwa njia ya kongamano jamii, tunatoa elimu hii kwa kutumia mikutano pamoja na mafunzo mbalimbali. Na njia nyingine, kazi nyingine tunaifanya ni kutoa huduma ya hifadhi kwa kupitia nyumba salama. Tunazo nyumba salama mbili, moja iko Mugumu, nyumba salama na nyingi Serengeti, na nyingine iko wilaya ya Butiama inaitwa Butiama nyumba salama. Nyumba hizi hutoa hifadhi kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia wakiwemo watoto wa kike wanaokimbia ukeketaji. Kupata hifadhi hapo mpaka kipindi cha muda wa ukeketaji msimu unapokwisha. Na tunafanya kazi kwa kushirikiana na ofisi za halmashauri zetu, ambapo kwanza kabisa kuna ofisi ya ustawi wa jamii, ofisi ya maendeleo ya jamii, lakini pia tunashirikisha ofisi za dawati la jinsia polisi. Hawa ndio tunaofanya nao kazi kwa pamoja.
Robi, kwanza nikupongeze sana kwa hichi ambacho unakifanya. Tuseme umekuwa shujaa na mfano wa kuigwa kwa taifa letu la Tanzania. Lakini nataka nifahamu, mbali na haya ambayo mnayafanya, je, jamii mnaishirikisha vipi katika mapambano dhidi ya vitendo vya ukeketaji ikiwemo ndoa za utotoni hapa nyumbani kwetu Tanzania?
Na baada ya msimu kuisha, huwa tunakwenda katika kutembelea kila familia mmoja mmoja na kuongea nao kwa kujenga mahusiano, kuwaeleza kwa nini binti yao waliondoka nyumbani na kwamba kuwakumbusha madhara ya ukeketaji, lakini pia kwamba ukeketaji ni uvunjifu wa sheria za Tanzania, kwa maana kwamba tuna sheria ambayo inapinga ukeketaji ambao wao wanauona ni kwamba ni mila na desturi. Kwa hiyo hizo ni shughuli tunazofanya. Kingine tunachokifanya ni kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kuwapa mafunzo ya ujasiriamali pamoja na kuwawezesha mitaji midogo midogo ili kuweza kuanzisha shughuli za uzalishaji mali. Tukiamini kabisa kwamba mwanamke anapokuwa na kipato atasimama imara ndani ya familia yake na ataweza kusimamia watoto wake wa kike, kuwaendeleza kielimu, lakini vile vile kuwasimamia ili wasiweze kufanyiwa kitendo cha ukeketaji. Hata pale mume wake atakapomwambia ninapenda tukekete binti yetu ili aolewe, labda nyumba yetu ni ya nyasi inavuja, ili tuweze tukipata mahari tuuze tupate pesa tununue bati ili tujenge nyumba ya bati. Mama atasimama imara, atasema kupitia biashara yangu ya mchicha, kupitia biashara yangu ya matunda, tutanunua bati moja moja na tumwache binti yetu asome, aendelee na masomo. Lakini kingine tunachokifanya ni kuwaendeleza watoto wa kike kielimu. Tunao watoto wa kike ambao wanaendelea na masomo yao kuanzia shule ya msingi, wako shule za sekondari, wengine tunawapeleka vyuoni, lakini wengine sasa hivi wameendelea na tunao wako chuo kikuu. Hawa ni mabalozi wetu ambao tunategemea siku ya siku hawa watasimama imara kupinga masuala ya ukeketaji na mila na desturi kandamizi, lakini pia watasimama kwa ajili ya familia zao na watoto wao. Kingine tunachokifanya, tunatumia teknolojia katika mapambano ya ukatili wa kijinsia. Tunaweka maeneo katika ramani, lakini vile vile kupitia wanawake ambao tumewawezesha, tunawaita wanawake wa kisasa. Tunawapa simu janja ambazo kuna app na wanatumia kutoa taarifa mbalimbali za kesi za ukatili wa kijinsia ambazo zinatufikia sisi kama shirika katika seva yetu, lakini dawati la jinsia pamoja na ofisi za ustawi wa jamii. Sisi wote kama wadau kwa pamoja tunashirikiana na kuona jinsi gani ya kumsaidia muhanga kwa wakati na kwa muda mwafaka huko kijijini kabla madhara zaidi makubwa hayajatokea, kwa kuokoa mabinti ambao wako katika hatari ya kukeketwa ama kumsaidia muhanga ili aweze kupata matibabu.
Robi.
Kwa kifupi, hizo ni baadhi ya shughuli ambazo shirika la Hope for Girls inazifanya. Lakini kingine katika kuwapokea mabinti ambao wengine waliokimbia kukeketwa, wengine wana miaka 13, 14, mtoto hajawahi kupelekwa shule hata mara moja. Hivyo kupitia shirika letu tuna darasa la kuwafundisha kusoma na kuandika, na tunao mabinti tunaowaibua hapo, wana uwezo mkubwa sana, na tunawatafutia ufadhili, tunawapeleka katika shule za private wanasoma, na wengine sasa hivi wako sekondari, wengine wana ndoto za kuwa rubani na wengine wana ndoto za kuwa madaktari, lakini leo hii wangekuwa ni mama wenye watoto. Niseme tunaitoa ndani ya jamii kwa kupitia makundi mbalimbali. Tayari hapo ni kuishirikisha jamii, na wale wanaosema wanakiuka kwa kufanya kwa kujificha, basi sheria pia zinashika mkondo wake. Ninaweza nikasema kwamba kwa elimu kuitoa ndani ya mkoa wa Mara, jamii yetu imefikiwa sana, Na ndio maana wanabadilisha, wamekuwa wakikeketa mchana au asubuhi, sasa wanaanza kukeketa usiku. Unaona? Ina maana tayari wanajua hapa tunachokifanya ni makosa, japo hawahitaji kubadilika. Ninaweza nikasema nina shuhuda za baadhi ya wazazi ambao wamekubali kubadilika, badala yake wanaendelea kuishi na watoto wao wa kike vizuri na kuwaendeleza kuendelea na masomo ya sekondari na hata zaidi. Hao wapo. Lakini pia ninashuhudia kuona matokeo ya baadhi ya ngariba wanashusha vifaa vyao chini, yani wameacha ukeketaji na badala yake wameungana nasi katika kupambana kutoa elimu ndani ya jamii kuhusiana na madhara ya ukeketaji. Lakini nimeona sheria ipo, sheria, kesi za ukeketaji zimepelekwa mahakamani na nimeona mangariba walioweza kufungwa, nimeona wazazi ambao wamefungwa na wako magerezani. Tuna mambo mengi ambayo tunahitaji zaidi kuyafanya, kuendelea kutoa elimu katika jamii yetu, na sisi kama shirika la Hope kupanua wigo wetu zaidi ili kuweza kufikia jamii kwa mapana zaidi ndani ya Tanzania. Lakini kingine ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuendeleza uwajibikaji wa viongozi wetu. Nikisema uwajibikaji wa viongozi wetu, ninamtizama mpaka kuanzia mwenyekiti wa kitongoji kule, ninakuja mwenyekiti wa kijiji, ninakuja diwani na viongozi wengine. Kwa maana ukatili unafanyika ndani ya vitongoji katika maeneo yale, lakini wako viongozi wanaofumbia macho ama wao pia huandaa hata kukeketa mabinti zao wakati wakijua kabisa kwamba wanavunja sheria. Kwa hiyo uwajibikaji wa viongozi uweze kuongezeka. Viongozi wanaofanya ukatili, nafikiri zama hizi hatuwahitaji. Tunahitaji viongozi watakaosimama imara kutetea na kupinga ukatili wa kijinsia ili kuweza kumsaidia huyu mtoto wa kike na mwanamke katika jamii yetu. Kingine tunachokihitaji zaidi ni mkazo wa sheria. Mkazo wa sheria, na ikibidi kuongeza makali ya sheria ya ukeketaji. Kwa maana kwamba ili ngariba akeketwe lazima mzee wa mila abariki vifaa vyake. Lakini huyu ngariba anapokamatwa amekeketwa, anakamatwa yeye kama yeye na wazazi ambao hawakuweza kumlinda mtoto wao na kumruhusu kwenda kukeketwa kwa ngariba. Hawa ndio huchukuliwa hatua. Tunamuona huyu mzee wa mila amekaa kistarehe na kucheka, wakati huo akibariki vifaa vya ngariba, wanapanga gharama za kukeketa. Kwa mfano, wanaweza kupanga gharama 40,000 na ngariba huambiwa 20,000 ni yako, 20,000 ni ya wazee wa mila. Kwa hiyo hawa wazee wa mila nafikiri wanatakiwa nao sheria iwabane, kwa maana wao wakiacha, nina imani wale ambao bado wameshikilia mila na desturi watapunguza sana sana sana.
Robi, tusaidie hapo. Mtu anapokuwa amekamatwa kwa kosa la kujihusisha na ukeketaji, adhabu yake ni jela miaka mingapi pengine?
Tunaona jela kuanzia miaka 10, wako wanaofungwa wengine miaka 20 na 30.
Sawa, umezungumza mengi mazuri sana Robi. Ni miaka 5 sasa tangu muanzishe kampeni hizi ama uanzishe kampeni hizi, kwa maana 2017 ndipo ambapo umeanza kampeni hizi. Takwimu zikoje katika hali hiyo ya ukeketaji? Ni kiasi gani takwimu zinaonyesha, na je, katika kampeni zako hizo umeona kwamba kuna kiasi ambacho kimepungua? Lakini nimekusikia pia umezungumza kuhusiana na hizo nyumba, wanajaa kweli au kidogo ndio hivyo wanapungua pungua? Yote hayo natamani niweze kupata majibu ili ndugu zetu wanaotusikiza nao wapate elimu hii.
Asante sana. Tangu kuanzisha kupitia shirika la Hope for Girls tangu 2017, lakini hata huko nyuma nimekuwa nikifanya kazi hizi kupitia shirika ambalo nilikuwa nikifanya kazi na ni kanisa, na nyumba yangu ya kwanza ya nyumba salama nimeianzisha pale, na nilitoka baadaye nikaanzisha shirika hili tangu mwaka 2011. Kwa hiyo ninaweza nikasema kuanzia kipindi kile mpaka sasa ninaona kuna mabadiliko makubwa yapo, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa sio rahisi binti kukimbia ukeketaji, lakini sasa hivi tunawaona ni mabinti wengi wanakataa ukeketaji na wako tayari kukimbia ili kuweza kujihifadhi na kutafuta msaada. Hiyo ninaona kwangu ni mabadiliko. Labda tuweze kusema data kwa data kwamba ilikuwa ngapi mpaka ngapi kwa sasa, mpaka nitazame sehemu, lakini ninaweza nikaeleza kwa vitendo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninaona pia msimu wa ukeketaji unapofika, kwa sababu tunakuwa na zile program za mashuleni, baadhi ya wazazi ambao wamebadilika hubaki na mabinti zao, na kwa kweli huwa wanatuahidi kabisa kwamba sisi hatutakeketa binti yetu, tutakaa naye na tutamuendeleza. Na tunawaona wanafanya hivi, wanawaendeleza mabinti zao na wabaki nao.
na mabinti zao wakiwa salama na wanaendelea na masomo. Kipindi cha nyuma ilikuwa sio rahisi, kila binti alikuwa akikeketwa.
Naam. Robi,
Lakini vile vile tunaona ndio.
Naam, niseme tu kwamba umekuwa ukikumbana pia na changamoto mbalimbali ikiwemo vitisho kutoka kwa baadhi ya jamii ambayo inajihusisha na vitendo vya ukeketaji na hata kupeleka masuala ya ndoa za utotoni. Hii imekuwa ikikukwamisha kwa namna gani dhidi ya mapambano haya ya vitendo vya ubakaji, vya ukeketaji na swala zima la ndoa za utotoni? Inakukwamisha kiasi gani unapokuwa unatishwa kwa namna moja ama nyingine?
Asante sana kwa swali lako. Ni kweli vitisho vipo na vinatolewa, hasa wazee wa mila wamekuwa wanatoa vitisho vingi, na wakiona unapambana vile, kwa maana unazuia wao kupata mapato, lakini vile vile kutimiza kile ambacho wamekipanga kukifanya. Wananiona ni adui. Hiyo ni pamoja na wale wazazi ambao mabinti zao wamekimbia, hawakukubali kukeketwa. Mimi na wafanyakazi wengine tunaonekana ni adui zao, na mara nyingi kutuona kama vile watu ambao ni wabaya sana, kwa maana kwamba mzazi, jiulize, anataka kumkeketa binti yake, amepewa ahadi na mzee Chacha kwamba akimkeketa amuoze kwake kwa ng'ombe 8 ama 10, na sasa Hope for Girls imesimama pale na kumhifadhi mtoto huyu. Kwa hiyo mzazi huyu hujisikia vibaya sana na kutuona sisi ni adui sana. Kwa hiyo tunatolewa vitisho vya maneno makali, lakini vile vile tutawaona kama mtafika mbali au tutawaua, na vitisho vingine hutolewa na kwamba kipindi hiki wakisema wanakuja kuokoa, tutahakikisha gari zao zinapinduka, hata wakishirikiana na hao polisi wote watakufa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini sisi tunafanya kazi na hatuogopi. Wengine kudiriki hata kutishia kuua, lakini ninasema tunasimama imara kuhakikisha kwamba tunatetea haki za watoto wa kike na wanawake, kwa sababu mimi ninajua ninafanya kazi kutoka ndani ya moyo wangu, kwa maana kile kilichonitokea sipendi kiwatokee watoto wa kike tena.
Sawa, umezungumza maneno mengi sana na mazuri, najua elimu itakuwa imepatikana. Lakini sasa nini malengo yako kwa mwaka huu wa 2022 kuelekea 2023?
Malengo yangu ni kuendelea kutoa elimu katika jamii yetu juu ya madhara ya ukeketaji na ukatili, na hata ukizingatia mwaka huu wa 2022 ni mwaka wa msimu wa ukeketaji katika jamii zetu, ni mwaka unaogawanyika kwa mbili. Kwa hiyo koo nyingi ndani ya koo 13 zote zinajipanga kufanya ukeketaji, na tayari katika msimu huu, ninasema kipindi hiki cha likizo ambayo ni ya sensa hii, watoto wamefunga shule, tayari kuna wazazi ambao walikuwa wanaandaa kuwafanyia watoto wao ukeketaji, na mpaka sasa hivi kupitia kituo chetu cha Mugumu Nyumba Salama tumeweza kupokea zaidi ya watoto 63 ambao wamekimbia ukeketaji. Wako pale watoto wapya na wamepata hifadhi. Na tutaendelea kutoa elimu, lakini pia kuwaokoa watoto ambao watahitaji kusaidiwa katika kipindi hiki. Lakini vile vile katika programu yangu ya tuzo niliyopata kutoka kwa Rais Emmanuel Macron kupitia Marianne Initiative Program, nitaendelea pia na kutoa elimu na kuongeza uelewa zaidi juu ya masuala ya ukeketaji kupitia vyuo vikuu nchini Ufaransa kwa wanafunzi, lakini vile vile na kuweza kufanya kongamano mbalimbali ili kujadili kwa pamoja kwamba tunafanya nini, lakini kuongeza uelewa, kuwapata vijana na wataalamu mbalimbali ambao watasaidia kuresearch katika swala hili la ukeketaji nchini Tanzania, lakini vile vile na wao pia, kwa sababu wana watu wanaohamia weusi kutoka Afrika wenye mila na desturi ya ukeketaji, ili nchi ya Ufaransa na yenyewe iweze kuendeleza na kuweka mikakati zaidi jinsi gani ya kuwasaidia watoto wa kike katika nchi ile ili wasiweze kufanyiwa vitendo vya ukeketaji, japo watu hawa wamehamia katika nchi ya Ufaransa.
Robi, tukushukuru sana. Una nini cha mwisho cha kuambia Watanzania wanaokusikiliza kuhusiana na mapambano dhidi ya ndoa za utotoni ikiwemo vitendo vya ukeketaji katika jamii yetu?
Ninachopenda kuongea kwa Watanzania ni kwamba tuendelee kukubali mabadiliko na kujifunza. Tuangalie swala hili limenyima watoto wa kike wangapi kupata fursa ya kuendelea na masomo, hasa katika hii mikoa ambayo inafanya vitendo vya ukeketaji na yenye hizi ndoa za utotoni. Tukiangalia mikoa mingine, kwa kweli hatuna wataalam, hatuna viongozi wakubwa zaidi hata katika nchi yetu. Kwa nini? Kwani ni kweli wazazi wetu wanazaa watoto wa kike wasio na uwezo? Hapana.
Tuitizame hii mila na desturi kandamizi ambayo inamgandamiza mtoto wa kike na mwanamke, ili tuiondoe, tubadilike na kuacha. Lakini nitoe wito, tuongeze nguvu serikali yetu pamoja na wazazi, tushirikiane kwa pamoja kupinga hili swala la ukeketaji. Niwaombe wanasiasa kwa pamoja tusimame, tusitumie tendo la ukeketaji kama sehemu ya kutusaidia sisi kupata kura kutoka kwa wazazi mbalimbali, wananchi, ama kupata kura, kupata sapoti kutoka kwa wazee wa mila. Tupinge ukeketaji ili tuwe na viongozi ambao wanapinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tukifanya hivyo, basi tutakuwa na taifa zuri, kwa sababu ukimuelimisha mwanamke basi umeelimisha jamii nzima, na hasa mtoto wa kike. Ukisimama imara, siku moja ukeketaji utakuwa historia, na hata ukatili wa kijinsia utakuwa historia katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, msikilizaji wa Standard Radio, ni Rhobi Samuel kutoka mkoani Mara, kutoka katika taasisi ya Hope for Girls and Women, tumaini kwa wanawake, kwa wasichana na wanawake, yenye kupinga vitendo vya ukatili hapa nchini. Kakwambia yeye mwenyewe pia ni muhanga kukumbana na mambo haya, na sisi leo tumeamua tumlete kwako uweze kusikia kile ambacho namna vitendo vya ukeketaji vinavyoathiri na kurudisha nyuma swala zima la maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Lakini niseme tu kwa mujibu wa makadirio mapya ya takwimu za Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2020 ni kwamba gharama za matibabu kutokana na athari za ukeketaji huenda ikafikia dola bilioni 1.4 kimataifa kwa mwaka iwapo mahitaji yote ya kiafya yatashughulikiwa. Katika nchi binafsi, gharama hizi inakaribia 10% ya matumizi ya mwaka mzima ya afya kwa wastani, ambapo katika baadhi ya nchi idadi hii huenda ikafikia hadi 30%.
Lakini kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO imesema kuwa wanawake na wasichana waathirika katika suala hili la ukeketaji wanakabiliwa na hatari kubwa sana vitatungu katika afya yao na uzima. Hii ni pamoja na athari pindi tu baada ya kukeketwa, ikiwemo maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuvuja damu nyingi au kiwewe, pamoja na magonjwa ya muda mrefu ambayo huenda yanatokana yatakatokea maishani mwao.
Tukushukuru sana msikilizaji kwa kushiriki nasi leo. Tulikuwa tukiangazia swala zima namna athari za vitendo vya ukeketaji kwa wanawake na watoto katika jamii na namna ya kukabiliana navyo. Rhobi, asante sana kwa kushiriki nasi. Karibu tena wakati mwingine Standard Radio.
Asante sana na washukuru sana.
Asante, kazi njema.